Mwanangu hapa. Yaani hapa mimi nimechoka, yani nimechoka.
Sasa mbona unachoka nini sasa? Unachoka nini sasa?
Yaani mwanangu tangu nitembee mpaka magoti ananiuma mwanangu. Yaani hapa da.
Hivi ndugu yangu, wewe yote tunajua maisha yetu jinsi yalivyo. Tusichoke kwenye kutafuta kitu. Tunyanyuka tuondoke tushafika.
Sawa mwanangu, naelewa hilo lakini mwanangu nimechoka, hata nipumzike kwanza ndugu yangu.
Hebu amka bana. Ona, ona, ona. Hapa tukishatulemka tu hapa tushafika. Hapa tushafika kaka, ameamka basi. Una vipi ndugu yangu?
Kidedea. Kidedea. Ai, oya majinisia. Tikisa kibuyu kidogo. Masela majinisia. Tikisa kibuyu kidogo. Kidedea. Ndiyo nawasikiliza.
Ani kiongozi, tumekuja hapa. Tuna matatizo, tuna shida, tuna shida mpaka tena tuna shida, tuna shida kabisa. Huko kwetu kijijini. Ninavyokuambia, maisha yetu ni magumu, ona mpaka vaa yetu mimi na ndugu yangu. Kwa hiyo tumekuja hapa kiongozi wangu. Wewe kama mtaalamu tunayekuamini, tunakuomba utupe utajiri, utupe mali, tunawili kama wengine.
Kweli mnaonekana mna shida. Mnanuka shida, mnanuka changamoto. Mnaishi mjini, wenzenu wananukia perfume, nyie mnanuka changamoto. Hapa mmefika. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe, mganga hatari, natafuna mkaa na jambagiza totolo. Nitawasaidia, mtakuwa matajiri. Utajiri mmeupata. Ila mna moyo, mna ujasiri?
Ndiyo mganga.
Mna kada?
Uko tayari kwa kila jambo, yani kwa kila kitu.
Je, nikiwaambia kafara yenu ya utajiri inatakiwa umtoe rafiki yako kipenzi ulokuja naye ili upate utajiri, mko tayari?
Tupo tayari.
Ndiyo mganga.
Ah, kweli nyinyi mna moyo. Nyie mna moyo tena, filigisi maini bandama mnazo. Huo ndo ujasiri. Huo ndo wanaume nganganga. Oi oi bwana dai bwana oi, mnakaza. Sawa. Sasa nataka niwape utajiri. Lakini huu utajiri ni utajiri wa kafara. Sawa. Nitawapa begi kubwa lina miela. Alafu mtaondoka nalo. Utajiri mmepata. Ngoja niwape utajiri. Nauona utajiri. Mimi tiba zangu sikosei. Utajiri mmepata. Ngoja niwape utajiri. Huu ndo utajiri wenu. Hili mtalichukua kisha mtaondoka nalo, lakini lina masharti. Huko mnakoenda, kila mmoja atamtoa kafara ndugu yake wa karibu, ndugu yake ampendaye. Sawa?
Sawa sawa mkuu.
Mmeliona hili?
Ndio mkuu.
Hili begi kamateni, shikeni. Hilo begi lina miela. Humo ndani kuna nyekundu nyekundu. Mkiziona nyekundu mjue ni haramu. Hakuna nyekundu ya halali. Watu wanatoa na damu kwa ajili ya pesa. Na hizo pesa nawapa, inabidi mfanye kafara. Kila mmoja wenu atafanya kafara kwa muda wake.
Sasa kwa muda gani sasa?
Unayapangia majini? Chogo kaya mwiko. Nendeni. Tokeni. Ai. Ai. Oya majinisia. Tikisa kibuyu kidogo. Majinisia. Ah. Tikisa kibuyu kidogo.
Salim. Sasa mbona nakuuliza unijibu? Nini shida? Wewe kwanza mamako yuko wapi? Salim. Mamako yupo ndani? Amelala au? Masalim. Na unalala mtoto sijui umemfungia nje huko analialia tu. Masalim. Mungu wangu.
Kwani kuna nini? Mbona mdogo janja amekuta hapa analia, ukimya umetawala hapa. Eh? Msubiri nini? Eh? Eh?
Sijui.
Hujui nini?
Subiri kwanza. Vipi?
Wa shida nini tena kichwa wangu? Mbona unatoka ndani piga piga mageti mwanangu?
Ule damu kimemkuta nini huko? Nasiamini kama yule kweli dada yangu au pacha yake.
Hi, wa sister kafariki mwanangu.
Amefariki.
Ah, acha uongo bwana.
Kweli ndugu yangu amefariki.
Dada yangu, ndugu yangu, nilikuwa nikienda kwa mihangaiko yangu kwa nimekosa, nikija kwa dada yangu hakika ninavyokuambia ndugu yangu yani da.
Da, wa familia, da. Kausha familia, familia. Da, kausha bwana familia bwana. Si unajua tena kazi ya Mungu haina makosa mwanangu. Ndio ishakuwa hivyo sasa tutafanyaje sasa mwanangu?
Takuwa mgeni wa nani mimi ndugu yangu unaponiona hivi wewe?
Sasa ukilia mwanangu ndo ukilia kile ndo anarudi mwanangu, eh?
Yaani na ublaza wenyewe sijui mpaka sasa hivi kama taarifa nazo.
Akilia ndo anarudi. Sikiliza mwanangu, umesikia mwanangu, umesikia? Yaani hapa kikubwa hapo umeona cha kumwombea dua tu. Si unajua tena mwanangu.
Jamani. Vipi kwema? Oa wewe chachani.
Sasa shemeji unauliza vipi hapa? Huoni kuna kama kuna vilio hapa afu unauliza vipi? Alafu watu wengine bana.
Oa sisteri mwanangu. Oa sisteri ametutupa mwanangu, sisteri mwanangu.
Usitaki kuniambia sister yako amededi. Hivi hapo niende nikasambaze sambazie majirani kwa sababu hawana taarifa. Basi ngoja basi mimi niende huko sasa hivi nageuka. Yaani sasa hivi narudi. Ngoja mimi niende hivi huko. Sawa.
Pole, ndio mpango wa Mungu eh. Acha kulia, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa usilie. Pole. Ikaze.
Shemeji. Vipi kwani mbona watu wengi vipi? Ugeni gani huu?
Wewe ingia ndani ukajionee mwenyewe.
Pole, acha kulia. Ndio mpango wa Mungu eh. Mpango wa Mungu eh. Acha kulia, kazi ya Mungu haina makosa.
Shemeji. Shemeji. Nakuja sasa hivi, nakuja.
Wewe sasa unaenda wapi? Sasa Mungu unaniambia unataka utoke sasa hivi, umekuja hapo umekuta tumejaa. Unataka uondoke. Sasa hivi wewe unaingia gili, yani tukio limetokea wewe haupo. Umekuja hujamaliza hata dakika 2 umeingia ndani unataka uondoke. Sasa hiyo ndo nini lakini?
Shemeji narudi.
Oa rafiki yangu. Basi hapa kuna michezo hapa.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mama. Huyu Koba nimemkuta?
Hayupo, kenda kwa rafiki yake.
Mke wake vipi?
Kenda kusuka. Vipi, kwa kuna shida?
Ah, ndiyo mama.
Shida gani?
Mke wangu kafariki.
Kafariki?
Ndiyo.
Pole mwanangu.
Asante mama.
Eh.
Na huyu Koba si yuko wapi huyu? Bora umeingia ndugu yangu.
Vipi kwema?
Kwema.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Vipi ndugu yangu, mbona kama umechanganyikiwa hivi?
Yaani lazima nichanganyikiwe ndugu yangu. Yaani nimetoka nyumbani sasa hivi unaponiona na mguu wangu hapa, nyumbani kuna tatizo.
Tatizo lipi tena? Unajua kunichanganya afu mbele ya mama hapa, unajua utakuja kumtia pressure, unajua kama mzee huyu.
Mke wangu kafariki.
Eh? Kafariki?
Ndio, mke wangu kafariki. Mbona kama hujui? Hebu tuongee faragha kwanza.
Mama, dakika moja. Twende.
Hey, kulikoni mwenzetu?
Acha tu. Wewe acha, kuna vitu vya kukwambia lakini sitaki kukwambia saa hizi. Nakwambia ila sitaki nisikie kwa mtu yoyote.
Ah,
Mimi sitaki nisikie kwa mtu yoyote.
Na baya.
Nisikia. Ipo hivi. Si unamjua yule nani, yule Lango na Koba wale jamaa wale ambao marafiki wale hivi.
Eh, yule Lango na yule Koba wale wanatembea wawili.
Wale jamaa wawili wale. Sasa wale pita pale hivi kwa kile kimganga fulani hivi Mwakatobe, si unampata?
Yule.
Yule Yule yule.
Chogoka mwiko.
Yule mganga yule ambaye anakuambia yeye anakula mkaa anajambagiza totolo yule. Sasa yule mganga ni mwakuta kwa yule mganga.
Sikiliza ndugu yangu. Yaani hapo unaponiona na mguu wangu hapa, nimefika pale mpaka macho kanitoka kama mbuni vile. Yaani macho kanitoka kabisa, yaani kama nimeroa vile kwenye maji. Na wewe tulichokifanya kule wewe mwenyewe unakifahamu, sijizime data. Sasa hapa cha kufanya unaponiona hapa, nimekuja kuchukua hela hata kidogo tu nikamstiri mke wangu.
Ah, ndugu yangu, yaani hata sijui nianzie wapi, ni story ndefu. Pale tupakuja kuachana, pale umpita njia yako, pita njia yangu. Yaani sijui begi hapa nikuja kutupia wapi ndugu yangu. Mimi nimeshachanganyikiwa, nishavurugwa.
Unasemaje?
Sasa baada ya wenyewe kufika kule kwa mganga Mwakatobe, vitu walivyoenda kuvifanya, wameenda pale baba, wametaka utajiri. Mganga kawapa begi la mihela.
We.
Hey, uamini sasa? Na kitu kingine, mganga kawambia masharti, kila mtu atoe kafara mtu anayempenda. Na hivi ninavyokuambia, Lango mke wake tayari ameshafariki.
Yesu! Nini?
Lango mke wake kaishafariki.
Wewe maneno yako unasikia, unasikia kweli unaongea?
Hey.
Sikiliza ndugu yangu. Usije ukasababisha matatizo palipokuwa na furaha. Vile vile mimi mwenyewe unaponiona hapa, usije ukasababisha nikafanya kitu kibaya sana. Mganga alivyotuambia kule, amekwambia kwamba pesa haionekani mpaka paonekane damu. Nakumbuka ili ni la watu hawa wawili, na hii pesa ni mali ya watu wawili, alafu mimi ndo nimeshatoa kafara. Sasa ndugu yangu, naondoka. Nikirudi nikute pesa yangu umeshaihesabu ipo kamili, nikute umeshatoa hata shilingi 10,000 noti moja nyekundu, utaniona mimi, utanifahamu mimi ni nani.